Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya chapati laini na kuchambuka. Hii recipe itawasaidia sana watu ambao hawajui kupika chapati, ama kama unataka kujifundisha, ama kama kila wakati ukitengeneza chapati inatokea ngumu, basi hii recipe itakusaidia sana kwa sababu ni rahisi sana kutengeneza, na ukifuata step zote kama ninavyoonyesha kwenye video utapata chapati laini na kuchambuka. Kama ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Na kama utapenda hii recipe, basi like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Ili kutengeneza hii recipe, kwenye bakuli weka kilo 1 unga wa ngano, vijiko 2 vikubwa sukari, chumvi kiasi, changanya vizuri. Baada ya hapo weka mafuta vijiko 4 vikubwa, changanya tena vizuri. Alafu weka maji ya vuguvugu na uanze kukanda unga wako. Kama mnavyoona maji ninaweka polepole ili nisiweke maji mengi kwa mara moja. Na kwa jumla kwa hii recipe nimetumia maji vikombe 2.25, lakini unaweza ukahitaji zaidi ama kidogo. Kwa hivyo maji weka polepole, kanda unga wako mpaka uwe laini. Tutachukua kama dakika 10 hadi 15. Na sasa unga wangu ushakuwa laini. Nitaweka kwenye bakuli na nitafunika. Nitawacha kama dakika 20 ili unga wangu uzidi kulainika. Baada ya dakika 20 nitatoa unga wangu kwenye bakuli kama mnavyoona. Alafu nitakatakata. Baada ya kukatakata kama hivi, nitatengeneza madonge. Na unga kilo 1 nimetoa madonge 14. Tengeneza madonge yako kama hivi, alafu ziweke kando, funika. Kisha anza na ile ya kwanza, donge ya kwanza uliotengeneza kama mnavyoona kwenye video. Chukua donge yako ya kwanza, alafu weka unga kwenye pahali pako pa kufanya kazi, weka donge lako, sukuma. Kisha weka samli iliyoyeyushwa. Mimi hapa nimechanganya samli na mafuta, nimeyeyusha, alafu ninapaka kama mnavyoona, alafu ninaweka unga kidogo. Kisha utairoll kama hivi unavyoona kwenye video. Baada ya hapo utaiweka na utafunika. Tunafunika ili unga wetu usikauke. Utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize madonge yako yote. Na baada ya kumaliza madonge yako yote utawacha dakika 15 na utaendelea baada ya dakika 15. Baada ya dakika 15 utachukua ile ya kwanza uliotengeneza na utaanza kuisukuma tena upate shape ya round. Utaweka kando na utasukuma zilizobakia zote kama hivyo.
Baada ya hapo utaanza kupika chapati zako, utaweka kwenye moto wa katikati na utapika mpaka uanze kufurafura kama hivi. Ikishaanza kufurafura utageuza, utapika upande wa pili kidogo pia mpaka ipate rangi kidogo, kisha utageuza tena, utaweka mafuta kijiko kimoja. Mimi hapa bado ninatumia mchanganyiko wangu wa samli na mafuta. Baada ya hapo utapika mpaka ipate rangi nzuri, kisha utageuza. Utapika upande wa chini pia mpaka upate rangi na chapati yako iko tayari. Utaweka tena chapati nyingine, moto wa katikati, wacha mpaka ifure kidogo, ifure fure kama hivi, ikauke vizuri kwa juu. Baada ya hapo utageuza na utapika upande wa pili pia ipate rangi kidogo. Kisha utaweka mchanganyiko wa samli na mafuta ama mafuta peke yake. Utapaka vizuri, utageuza, utapika mpaka ipate rangi vizuri. Na kama mnavyoona ninapaka mafuta upande mmoja tu, upande wa pili sipaki mafuta. Utageuza na chapati zako zitakuwa tayari. Utaendelea hivyo hivyo kupika chapati zako zote. Na baada ya kupika chapati zako hakikisha unazifunika. Mimi hapa sikuonyesha, lakini ni vizuri kufunika ili chapati zako zizidi kulainika. Na kama mnavyoona ni laini sana na zimechambuka vizuri kama mnavyoona. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama mmependa usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama ni mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.